Karibu kwenye kipindi ya mapishi. Leo mnayo mwalimu wenu, Mwalimu Shaida Remtula, mwalimu wa mapishi. Na leo nimewaletea mapishi yangu ya mboga ya nyama ya mbuzi. Naona kila nyumba wanapata shida ya kupika nyama hiyo, mboga ya nyama ya mbuzi. Naona kila nyumba ni lazima wakuwe na wana upendo kama kuna sherehe au nini. Sasa hivyo vile inakuja sikukuu ya Maulidi, nimeamua niwafundishe mboga ya nyama ya mbuzi. Mahitaji ni vichache, vile mtaiona mimi naanza kupika mboga yangu. Sema tu hapa nayo nyama nimeshaichemsha. Hii ni robo kilo. Robo kilo ya nyama ya mbuzi nimechukua kijiko ndogo moja ya kitunguu saumu, kijiko ndogo moja ya tangawizi na nusu kijiko ndogo ya chumvi, na nimeichemsha. Sawa, nawasha jiko yangu. Nitatumia tu kijiko 2 ya mafuta ya kupikia. Mimi nimetumia hiyo mafuta ya Sundrop. Nitasubiri dakika 2 kama mafuta ipashe moto. Kwa mafuta mahitaji kuna maji, pilipili kijani, tomato paste. Hapa tunayo manjano, danajira, chumvi. Tomato nimekata ndogo ndogo, tomato nimechukua 2, fungu moja kotimiri, viazi moja, kitunguu saumu kijiko ndogo moja, kitunguu maji moja, robo kilo ya nyama imeshachemshiwa na kijiko 2 ya mafuta ya kupikia. Hapa vile mnapoona mafuta yangu imeshapata moto, naweka pilipili. Sawa. Nikishaweka pilipili, naweka kitunguu saumu kijiko ndogo moja. Nitaikaranga kiasi ya dakika 2, sio muda mrefu. Naendelea kuongeza kitunguu maji. Nimechukua kitunguu maji moja, nimekata chenga chenga. Ukikata chenga chenga hivyo inaiva haraka na hatupotee muda mrefu. Mnaweza kukata hata raundi raundi, sio shida mpaka mkate hivyo chenga chenga. Lakini mi napenda hivyo, hatupotee muda mrefu. Kitunguu yangu imeshachukua rangi ya brown. Naweka nyama. Na roast kidogo. Sawa. Nitaweka maji kidogo kidogo tu. Hivyo mliona hiyo vitunguu zilikuwa napotea potea. Mniona hapa kitunguu, mliona imeshachukua rangi ya brown. Sawa. Nitaweka robo kijiko ndogo ya manjano, robo kijiko ndogo ya chumvi. Chumvi nimeshaweka ndani ya nyama, ndio mkuwa makini wakati ukiweka chumvi muangalie vizuri. Kijiko ndogo moja ya danajira. Hii viungo yangu naona mtakuwa nafahamu. Hii ni danajira. Sawa. Nachanganya vizuri. Na mwisho ndio nitaweka hii nyanya fresh. Sawa, hapa nyanya fresh nimechukua 2. Sawa. Uliona vitunguu nimekata ndogo ndogo, nyanya pia nimekata ndogo ndogo. Jo, hatuchelewe, chakula yetu zinapikwa haraka haraka. Hata kama mkitaka kusaga mnaweza kusaga, lakini mimi nimeacha, nilikuwa nataka ile ladha ya rosti, jo sijasaga mimi. Hapa kila kitu tumeshaiweka, inatubaki niongeze tu viazi. Haya, tunayo viazi hapa. Unaona? Humu natakiwa nyama ya mbuzi unafuatana na viazi, kipande ya nyama na viazi zinakuwa saizi moja. Sawa? Nazikata kama hivyo. Na saizi ya nyama. Umeona nimepika mboga yangu kwenye moto ndogo ya size. Naongeza kidogo maji. Wakati mkifika step ya hapa, Mnaweza kuonja chumvi kama mkitaka kuzidisha kwa ajili ya viazi kidogo. Mimi nitaonja baadaye wakati nikiona viazi zimeshaiva. Nasubiri dakika 5 alafu tutacheki tena. Nafungua kuangalia. Vile mnapoona viazi imeshaiva. Ngoja. Ona vile viazi bado ngumu. Sasa nasubiri bado viazi iendelee kuiva. Yetu imeshaiva na mboga yetu iko vizuri, iko tayari. Na sprinkle kidogo kotimiri. Sawa. Naona hapa tumefika mwisho ya kipindi yangu ya mapishi. Leo mlikuwa na mwalimu wenu Shaida Remtula, na nimewaletea mboga ya nyama ya mbuzi. Vile nimewaelekeza mwanzo, msisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya Shaida's Kitchen, na msisahau kubonyeza ile kengele kadogo ya notification, ndio nikidownload kipindi mpya na mtapata notification. Na kama mliridhika na kipindi yangu, msisahau kubonyeza kidole ya thumbs up pale ya like, na mnaweza kuni comments kama mliridhika au kitu gani mnataka kujifunza. Hivyo nawaletea kwa makipindi yangu kwenye maombi zenu nyie mnataka. Kwa ajili mi nguvu yangu niwafikishe kipindi ya nyie mnaridhika na nyie inaweza kuwasaidia kwenye biashara yenu. Ndio mimi na ni mjasiriamali, ndio nasaidia sana wakina mama mwenyewe, kama nilete kipindi inawasaidia kwenye riziki yao na maendeleo yao. Nashukuru sana, asanteni na kwaherini.